Feel comfortable in the feet of Jesus.
Ujisikie umetulia miguuni pa Yesu.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you so much for this wonderful day.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
We thank you for divine protection
Asante kwa ulinzi wa kiungu na kwa kutupatia mahitaji kwa namna ya kiungu.
and divine provision. Father, I thank you for everyone that you have brought to your house tomorrow, this morning.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta nyumbani mwako asubuhi ya leo.
And I pray, Father, that your Holy Spirit will take charge and minister to us.
Na ninaomba Baba kwamba Roho wako Mtakatifu atachukua hatamu na kutuhudumia.
We are ready, Father.
Tuko tayari Baba, mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako.
Our hearts are ready to receive from you. In the name of Jesus, we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to see Matthias, you are back.
Nafurahi kuona Matias amerudi.
Welcome back, welcome back. We missed you so much.
Karibu sana, karibu sana, tulikukumbuka kweli.
Amen, amen. God bless you.
Amen. Mungu akubariki.
This morning, God has given us a wonderful message
Na asubuhi ya leo Mungu ametupa ujumbe mzuri
titled Stretch.
ambao una kichwa cha somo kinasema kuongezeka.
Stretch.
Kuongezeka.
Tanuka.
Kutanuka.
Hallelujah.
Amen.
Stretch. Tell your neighbor, stretch.
Mwambie jirani yako tanuka.
Amen.
Amen.
Open with me Isaiah 54.
Fungua pamoja na mimi Isaya ile sura ya 54.
We are going to read verses 1 to 8.
Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Isaiah 54.
Isaya sura ya 54.
We will read verse 1 to 8.
Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 8.
The word of God said,
Neno la Mungu linasema,
Sing, barren woman, you who never bore a child, burst into song, shout for joy, you who were never in labor, because more are the children of desolate woman than of her who has a husband, says the Lord. Enlarge. Oh. You are
imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide and do not hold back. Lengthen your cord, strengthen your stakes.
Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Hallelujah. For you will spread out to the right and to the left. Your descendant will dispossess nation and settle in their desolate city. Do not be afraid. You will not be put to shame. Do not fear disgrace. You will not be humiliated. You will forget the shame of your youth and remember no more reproach of your widowhood.
Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena.
For your Maker is your husband, and the Lord Almighty is his name. The Holy One of Israel is your Redeemer. He is called the God of all earth.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
The Lord God will call you back as you were a wife deserted and distressed in spirit, a wife who married young, only to be rejected, says your God.
Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako.
For a brief moment, I abandon you, but with deep compassion, I will bring you back.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha, Lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
In a surge of anger, I hid my face from you for a moment, but with everlasting kindness, I have compassion on you, say the Lord your Redeemer. I hid my face from you for a moment, but with everlasting kindness, I have compassion on you, says the Lord your Redeemer.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako.
Amen.
Amen.
The book of Isaiah was authored by Prophet Isaiah himself
Kitabu cha Isaya kiliandikwa na mtume na nabii Isaya mwenyewe
about 700 before Christ to 681 before Christ.
kati ya miaka ya 700 kabla ya Kristo mpaka 800
681.
mpaka 681 baada ya Kristo.
Yeah, and this book is a vision
Na hiki kitabu ni maono.
of what Isaiah saw. Because if you read Isaiah 1:1, you see it says, the vision concerning Judah and Jerusalem that Isaiah son of Amoz saw during the reign of Uzziah, Jotham, Ahaz, Hezekiah, king of Judah. So it is a vision.
Na ni utaona pale Isaya sura ile ya kwanza mstari wa kwanza inasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Because of Judah's sins,
Kwa sababu ya dhambi ya Yuda,
Isaiah received a vision from God
Isaya alipokea maono kutoka kwa Mungu kuhusiana na mambo mawili,
about two things. About the judgment
kuhusiana na hukumu
that will rob Judah of its cherished homeland
ambayo itampokonya Yuda mahali pake pa ile ardhi ya pale
and take them to exile in Babylon.
na kuwapeleka kwenye mateka Babeli.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second thing about this vision
Na kitu cha pili kuhusiana na haya maono
is about a restoration, a God restoration
ni kuhusiana na urejesho kutoka kwa Mungu kwa Yuda,
for Judah, restoring them back from exile in Babylon back to their promised land.
akiwatoa kutoka kule kwenye mateka Babeli na kuwarudisha katika nchi yao.
So Isaiah authored this book
Kwa hiyo Isaya aliandika kitabu hiki
to call the nation of Judah
kuliita taifa la Yuda kurudi kwa Mungu.
back to God. Hallelujah.
Haleluya.
And to tell them of God's salvation through Messiah.
Na kuambia juu ya ukombozi, wokovu kupitia Mesia.
Yeah, among the prophets in the Old Testament who speak much about Messiah is Prophet Isaiah.
Kati ya manabii ambao wamezungumzia habari za Mesia kwa ukubwa ni nabii Isaya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the verses that we have read from Isaiah 54,
Na mistari tuliyoisoma katika ile Isaya sura ya 54
it spoke about barren.
ilikuwa inazungumzia kuhusu ugumba.
In that time in Israel,
Kwa nyakati zile kule Israeli,
a barren woman was seen the barren for a woman, it was seen as a shame and disgrace,
kwa mwanamke kuwa mgumba ilikuwa ni aibu na kushushiwa heshima,
because families depended much on their children for their survival.
kwa sababu familia zilitegemea sana watoto wao kwa ajili ya ustawi.
So because of their sin,
Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi yao, Israeli
Israel was unfruitful,
haikuwa ikizaliana
like a barren woman.
ikifananishwa na mwanamke ambaye ni mgumba.
So the barren woman that is spoken in these verses
Kwa hiyo mwanamke ambaye anazungumziwa hapa ambaye ni mgumba
is Israel, the nation of Israel.
ni taifa la Israeli.
God has abandoned and deserted them for a moment.
Mungu amewaacha kwa muda fulani.
Like how a newlywed woman
Ni kama mwanamke ambaye ametoka kuolewa hivi karibuni.
From honeymoon,
Akitokea kwenye fungate, na hapo hapo
and immediately the husband rejected him.
Na mume wake anamkataa.
So this means
Kwa hiyo hii inamaanisha
because of their sins, because they worship other gods,
kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu wanaabudu miungu mingine,
Israel were separated from God.
Israeli kama taifa wakatengwa na Mungu.
Because God is holy,
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu,
he cannot tolerate sin.
hawezi kuivumilia dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you see in this message,
Lakini tunaona ujumbe huu,
Isaiah is bringing a message of hope,
Isaya analeta ujumbe wa tumaini.
calling the barren to sing and to praise God, to shout.
Anamuita yule mgumba aimbe, ashangilie, apige kelele.
Why?
Kwa nini?
Because God is about to turn their mourning into celebration, into singing.
Kwa sababu Mungu anakwenda kugeuza huzuni yao, kuomboleza kwao na kuwa machezo.
And you see, in verse 2,
Na unaona katika ule mstari wa pili, haleluya,
hallelujah, Israel is called to stretch.
Israeli wanaitwa kupanua.
Hallelujah.
Haleluya.
To enlarge the place of their tent,
Kuongeza sehemu ya hema lao,
to set their tent curtains wide,
kupanua au upana wa mapazia yao, na wasijizuie,
and not to hold back, because something big is about to happen.
kwa sababu kitu kikubwa kinatarajia kutokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Though God has hidden his face from them for a moment,
Japo Mungu ameficha uso wao kwake, uso wake kwao kwa muda mfupi,
though he has abandoned them,
japo amewaacha, lakini anasema,
but he said, he will have him, though you are barren,
Mungu anasema, japokuwa ni mgumba, bado ninakufikiria, bado uko kwenye akili yangu, bado uko kwenye mawazo yangu.
I'm thinking about you. You are in my mind. You are in my thoughts. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Can somebody dance and shout?
Kuna mtu anaweza kucheza na kupiga kelele.
So they are told, the barrenness that you see today,
Kwa hiyo wanaambiwa huo ugumba mnaouona leo hamtauona tena.
you will see it no more. And this morning, God is speaking to someone
Na asubuhi ya leo Mungu anazungumza na mtu fulani
whose life is filled with barrenness.
ambaye maisha yake yamejaa na ugumba.
You have prayed. You have fasted.
Umeomba, umefunga,
You have declared and decreed. You have rebuked.
umetangaza na kukiri, umekemea,
But barrenness.
huo ugumba.
God is saying,
Mungu anasema
He will come back to you.
itarudi kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
It's like you have been abandoned by God.
Ni kana kwamba umetelekezwa na Mungu,
It's like you have been rejected by God.
ni kana kwamba Mungu amekukataa,
It's like God has hid his face from you.
ni kana kwamba Mungu ameficha uso wake kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you had big dreams,
Pengine ulikuwa una ndoto kubwa,
but barrenness has killed your potential.
lakini ugumba umemaliza kabisa uwezo ulio ndani yako.
You have good GPA,
Una GPA nzuri, una elimu nzuri,
you have good education, great experience,
una uzoefu mzuri sana, una muonekano mzuri.
good looking. Hallelujah. You have great and wonderful ideas,
Haleluya. Una mawazo mazuri na makuu sana, lakini ugumba
but barrenness has hindered your breakthrough.
umezuia mpenyo wako.
Stretch.
Panua, panua, panua.
Stretch. Stretch. Hallelujah.
Haleluya.
This is not the time to sit down and complain.
Huu sio wakati wa kukaa na kulalamika,
It is not the time to whine,
sio wakati wa kulalamika lalamika, kulaumu, kutafuta mchawi ni nani.
to blame, to search for the witch. It is time to stretch.
Ni wakati wa kutanua,
It is time to stretch.
ni wakati wa kutanuka.
Tell your neighbor, stretch.
Mwambie jirani yako tanuka,
Because something is about to happen.
kwa sababu kuna kitu kinaenda kutokea.
Woo! Who is ready for that something Stretch is to extend or to lengthen something beyond its normal length.
Kutanua ni kukiongeza kitu au kukisogeza zaidi ya uwezo wake.
It is being capable of making longer or wider without tearing or breaking.
Ni ule uwezo wa kukiongeza kitu kwa upana au urefu pasipo kukichana au kukiharibu.
Now let us see the things that will help you to stretch in the midst of barrenness.
Sasa tuangalie vitu ambavyo vitakusaidia kutanuka katikati ya ugumba.
Hallelujah.
Haleluya!
Are you ready to stretch?
Uko tayari kutanuka?
If you are ready to stretch, can you shout?
Naomba piga kelele.
Yes. First, rejoice in the midst of barrenness.
Kitu cha kwanza, furahia katikati ya ugumba.
Rejoice.
Furahi.
I know you are like,
Najua unasema
barrenness and rejoice.
ugumba na kufurahi wapi na wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
But we are called this morning to rejoice in the midst of barrenness.
Lakini asubuhi ya leo tunaitwa kufurahi katikati ya ugumba.
What are you going through?
Ni kitu gani unapitia?
What kind of barrenness have you experienced in your life?
Ni ugumba gani umepitia kwenye maisha yako?
Is it the lack of job?
Je, ni kukosa ajira?
Financial crisis?
Ni changamoto ya kiuchumi?
Challenges in your studies?
Ni changamoto katika masomo?
Or in your marriage or in your singleness?
Au katika ndoa yako au katika useja wako?
Family matters?
Changamoto za kifamilia, huduma
Ministry? Or any other unfulfilled dreams?
au ndoto zozote ambazo hazijatimizwa.
What is it?
Ni nini?
Rejoice, because God is in control.
Furahi, kwa sababu Mungu bado yuko kwenye enzi.
God is working in your situation.
Mungu anafanyia kazi hali yako.
Israelites, they were barren, unproductive, unfruitful.
Wana wa Israeli walikuwa ni wagumba, hawazalishi, hawazai.
So it's like they have given up in their life.
Kwa hiyo ni kana kwamba wamekata tamaa na maisha yao, lakini walikuwa hawajui
But they didn't know God was working on a plan to take them out of captivity.
Mungu alikuwa anafanyia kazi mpango kuwatoa katika mateka.
Rejoice, because the situation, that barrenness, it is not permanent.
Furahi, kwa sababu hiyo hali, huo ugumba sio wa milele.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
So rejoice.
Kwa hiyo furahi, piga kelele.
Shout. Because what you're going through, it is temporary. Let us read 2 Corinthians 4, verse 17 to 18.
Tusome Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 18.
It says, our suffering is, it is 2 Corinthians 4, verse 17 to 18.
Inasema ni Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Our suffering is light and temporary. It is producing for us an eternal glory that is greater than anything we can imagine. We don't look for things that can be seen, but for things that can't be seen. Things that can be seen are only temporary, but things that can't be seen last forever.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
So rejoice.
Kwa hiyo furahi,
Because when people see barrenness,
kwa sababu watu wakiona ugumba,
God see many children.
Mungu anaona watoto wengi sana.
In verse 1,
Katika ile mstari wa kwanza katika Isaya ile sura ya 54 inasema,
in Isaiah 54, it says, because more are the children of desolate woman than her who has a husband, says the Lord.
neno la Mungu linasema, wewe usiye, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
So God, who changed the barrenness of Israel,
Kwa hiyo Mungu aliyebadilisha ugumba wa Israeli
will change your situation.
atabadilisha hali yako,
And God will use your barrenness for good, for your good.
na Mungu atatumia huo ugumba wako kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
James 1 verses 2-3, I'll paraphrase. It says, Consider it joy, brothers and sisters, when you face barrenness.
Anasema katika ile Yakobo sura ya kwanza kwamba furahini mnapopitia magumu, na hasa katika eneo hili ugumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
So the first thing, rejoice.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, furahi.
Rejoice.
Furahi.
Hallelujah.
Haleluya.
Second,
Kitu cha pili,
I'm speaking about the things that will help you
nazungumzia vitu ambavyo vitakusaidia
to stretch in the midst of barrenness.
kutanuka katikati ya ugumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Prepare for the blessings.
Jiandae kwa ajili ya baraka.
Prepare for the blessings.
Jiandae kwa ajili ya baraka.
This reminds me of the story of a widow, of that widow
Hii inanikumbusha habari za yule mjane
in Second King chapter 4, verses 1 to 7.
katika ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7.
She has a financial barrenness.
Ana ugumba wa kiuchumi
And she cried to a prophet Elisha.
na anamlilia nabii Elisha.
Alimlilia.
Alimlilia nabii Elisha, sorry.
Hallelujah. Yes. And Elisha commanded her or instructed her to collect jars. She asked her, what do you have?
Na
She said, I have nothing.
alimuuliza kwanza, una nini? Akasema sina kitu,
I have just only the jar of oil.
nina chupa tu kidogo ya mafuta.
Then she told her, okay, go and take it and borrow others from neighbors.
Na anamwambia kachukue hiyo na utake vyombo kwa majirani.
There is barrenness.
Kuna ugumba.
Hallelujah.
Haleluya.
But she took a step. She obeyed the instruction of Prophet Elisha
Na alichukua hatua akatii maelekezo ya yule nabii,
and collected the jar, prepared for the blessings.
na akakusanya vyombo akajiandaa kwa ajili ya zile baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
And the jar was filled with oil, and that was the end of her financial crisis.
Na vile vyombo vikajaa mafuta, na ikawa mwisho wa changamoto yake ya kiuchumi.
So we need preparation.
Kwa hiyo tunahitaji maandalizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God is about to bless you.
Kwa sababu Mungu anataka kukubariki.
God is about to do a new thing in your life.
Mungu anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Something big is about to happen.
Kitu kikubwa kinaenda kutokea.
God called Israel to prepare for many children.
Israeli wanaitwa na Mungu kujiandaa kwa ajili ya watoto wengi.
To them they saw barrenness.
Kwao wao waliona ugumba.
God called them, hey, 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 hey. Enlarge, enlarge the space, enlarge the curtain wide. Because what it is coming, this space that you have, it will not accommodate it.
Na Mungu anawaita kuongeza nafasi kwa sababu kinachokuja ni kikubwa sana, ile nafasi iliyopo isingetosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have a space to accommodate the blessing that is coming in your way?
Unayo nafasi ya kupokea hizo baraka.
Are you prepared for the blessing? Are you prepared for the promotion?
Umejiandaa kwa ajili ya baraka? Umejiandaa kwa ajili ya kupanda cheo?
Are you prepared to be the bride and bridegroom? Are you prepared?
Umejiandaa kuwa bwana harusi au bibi harusi?
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
God called Israel to prepare for many children, which is the salvation of Jews and many Gentiles through Messiah.
Mungu anawaita kujiandaa kwa ajili ya hiyo baraka ya watoto wengi ambayo ni wokovu wa Wayahudi pamoja na mataifa.
And you see this promise is already fulfilled. Hallelujah.
Na unaona ahadi hiyo tayari imeshatimizwa.
Hallelujah. Why can't you dance a little for God?
Kwa nini hata ucheze kidogo kwa ajili ya Mungu?
The promise is fulfilled.
Ahadi imetimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Your current association,
Watu wa muonekano,
skills,
ujuzi,
where you live,
wapi ambapo unaishi, wakati mwingine
sometimes will not accommodate
havitaweza kukidhi hiyo baraka
the blessing God is about to bring in your life.
ambayo Mungu anataka kuleta kwenye maisha yako.
So you need to,
Kwa hiyo inabidi utanuke.
sometimes you have to shift houses.
Wakati mwingine inabidi uhame nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes you have to disassociate with some people.
Wakati mwingine inabidi ujitenge na baadhi fulani ya watu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because what is coming,
Kwa sababu kinachokuja, hiyo nafasi, hicho chumba kimoja hakitatosha.
that space, that one room, it will not be enough. It will not be enough. You have to stretch
Hakitatosha. Lazima ujitanue.
mindset where God is taking you
Mtazamo. Mungu anakupeleka wapi?
with this mindset of
Na huu mtazamo wa
hapa hapa, here, here. It will not accommodate that big thing that God is bringing in your life.
hakutaweza kukidhi kile kitu kikubwa ambacho Mungu analeta maishani mwako.
Big opportunities,
Kuwa fursa kubwa,
big doors, great doors, great breakthroughs.
milango mikubwa mikuu, mipenyo mikuu
It will not accommodate.
havitaweza kukidhi.
There is one author said,
Kuna mwandishi mmoja alisema,
what your mind can conceive, what your mind cannot conceive, it means if you cannot achieve it in your mind,
inamaanisha kama huwezi kuikamilisha ndani ya akili yako,
you cannot accommodate it. You cannot achieve it physically.
huwezi ukakionyesha kwa damu na nyama.
So you need the right mindset,
Kwa hiyo unahitaji mtazamo sahihi,
the skills.
ujuzi.
You are looking for the job.
Unatafuta kazi,
You are looking for a business opportunity.
unatafuta fursa ya kibiashara,
Do you have the skill for employment?
unazo hizo ujuzi ambao unaweza kufanya ukaajirika?
Do you have the skill for that business?
Unao ujuzi kwa ajili ya biashara hiyo?
Can you compete in the interview?
Unaweza kushindana kwenye usaili
As HR,
kama mtu wa rasilimali watu?
it cut me to my core sometimes.
Inaniumiza sana ndani wakati mwingine
When people come to the interview, they have been informed maybe some 3 or some a week before.
watu wanapokuja kwenye usaili, pengine wamepewa taarifa wiki 3 au wiki moja kabla, wanakuja pale
They come there just explaining who they are.
wakijielezea tu wao ni nani.
Kashesh. Okay, tell us about what do you know about this organization? Ola.
Unawauliza sasa, basi tuambie unajua nini kuhusu hii taasisi?
So sometimes you may like to ask, okay, where are you coming from?
Hajui kitu. Wakati mwingine inabidi umuulize sasa, wewe unatokea wapi?
Did you know that you are coming to the interview?
Ulijua kwamba unakuja kwenye usaili leo?
Why can't you prepare?
Kwa nini hukujipanga?
Hallelujah.
Haleluya.
You want to be promoted.
Unataka kupandishwa cheo.
For those who are working, you have to work like a boss.
Kwa wale ambao wanafanya kazi, lazima utembee kama bosi.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to position yourself for manifestation.
Inabidi ujiweke kwenye nafasi ya udhihirisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Preparation.
Maandalizi, lazima utanuke.
You have to stretch. Hallelujah. Do you have people who are preparing?
Haleluya. Kuna watu ambao wanajiandaa hapa
Do a necessary preparation before you become a competent employee. To become a competent employee, to become a sought after business owner.
kuwa mfanyabiashara ambaye anatafutwa au mwajiriwa ambaye yuko vizuri.
Do a necessary preparation.
Fanya maandalizi yote yanayotakiwa.
Be a wife and a husband to be material.
Kuwa mke au mume mtarajiwa.
Hey, are you ready?
Uko tayari?
Oh, I'm praying, I'm single, I'm praying for a partner. Are you ready? Are you prepared?
Sio unaomba, unaomba lakini uko tayari? Umejiandaa?
You want to go to school.
Unataka kwenda shule.
Are you prepared as a successful student?
Umejiandaa kama mwanafunzi ambaye atafanikiwa?
You want to be a parent. Are you prepared to be the right parent?
Unataka kuwa mzazi, umejiandaa kuwa mzazi sahihi?
You want to go to the ministry.
Unataka kuingia kwenye huduma, umejiandaa?
Are you prepared? Sometimes preparation will acquire new knowledge,
Wakati mwingine kujiandaa kunahitaji maarifa mapya, ujuzi mpya
new skills, and attitudes
na mtazamo slash tabia.
where many people are failing.
Watu wengi wanashindwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
So stretch your curtain wide.
Kwa hiyo tanua pazia lako.
Third, get out of comfort zone.
Kitu cha tatu, ondoka kwenye eneo la mazoea.
Tell your neighbor, get out. Tell your neighbor,
Mwambie jirani, uondoke kwenye duara la mazoea.
get out of comfort zone. Get out of comfort zone, neighbor.
Toka kwenye sehemu ya mazoea jirani.
You are made for more.
Wewe ni unastahili zaidi.
You are not ordinary.
Wewe sio wa kawaida.
You know Israelites.
Unajua Waisraeli
They are holy nation,
ni taifa takatifu, limetengwa kwa ajili ya kusudi maalum au ukuhani mtakatifu.
separated for special purpose, royal priesthood. And they are living like barren, like slavery.
Wanaishi kama wagumba,
They've become so comfortable with their slavery.
wameshakuwa wamezoea ule utumwa. Hapana, hapana.
There are times I find myself in the midst of mediocrity sometimes, mediocre.
Kuna wakati mwingine najikuta kwenye hali ile ya chini,
Yeah, maybe you are in the company or in the association with a mediocre.
pengine uko kwenye kampuni au kwenye taasisi na unakuwa na wa kawaida.
And sometimes maybe if you have big dreams,
Na kama una ndoto kubwa
it can take you down.
inaweza ikakushusha chini.
So you have to be very careful.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana
The people you associate with,
watu unaojihusisha nao.
you can go to their level
Unaweza kwenda kwenye kiwango chao
and feel it is, it's okay, yeah, it's okay, it's okay, it's okay, tuko pamoja.
na ukaona ni sawa tu, haina shida, hamna tatizo, we are together.
Eh? No, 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 no.
Hapana, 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 wewe sio kawaida,
No, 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 no. You are not ordinary. You are made for more.
wewe unastahili zaidi, wewe umeumbwa kwa ajili ya zaidi ya hayo.
Tell your neighbor, you are made for more. You cannot just go like any other.
Huwezi kwenda tu kama mtu mwingine yote wa kawaida.
No, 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 no. We rebuke it in the mighty name of Jesus.
Hapana, tunakemea kwa jina la Yesu.
We rebuke that spirit in Lampshine Church. We don't have that kind of people.
Tunakemea hiyo roho katika kanisa. Hatutaki watu wa aina hiyo hapa kanisani.
No.
Hapana, tunakataa.
We refuse. Hallelujah.
Amen.
Do not hold back.
Usijizuie,
Lengthen your cords.
tanua hema yako,
Strengthen your stakes. Hallelujah.
urefu wa kamba za vigingi, sorry, vikaze vigingi vya hema yako.
Yes. Sometimes to get out of comfort zone,
Na wakati mwingine ili kutoka kwenye hali ya mazoea
you have to make tough and painful decisions
inabidi ufanye maamuzi ambayo yanaumiza na magumu sana,
to walk away
kuondoka
from bad companies,
kutoka kwa watu ambao sio wazuri, kutoka kwenye hali ya kawaida kawaida,
from mediocre, toxic relationships,
mahusiano ambayo ni sumu kwako,
destiny-killing partnership.
watu ambao unahusiana nao ambao wanaua hatima yako.
Yesterday we did a very painful decision in our family.
Jana tulichukua uamuzi ambao ni wa maumivu sana kwenye familia yetu,
Yeah, but we have to. Hallelujah.
lakini inatulazimu.
You have to get out of comfort zone. There are some things that you get so much used to it
Kuna vitu na unavizoea sana vinakushusha chini.
to take you down. You have to make tough and painful decision
Lazima uchukue maamuzi magumu na yenye kuumiza, kwamba naondoka, kwamba tunatengana.
that I'm going, that we are separating. Yeah, because we are not made for this. Hallelujah.
Haleluya.
In Jeremiah 28, 11, verse 11 to 14, I'm just paraphrasing. Jeremiah 29, verse 11 to 14. You see,
Yeremia sura ya 29.
yeah, verse 11 to 14. I will not read, I will just paraphrase. You see, God has good plan for you.
Unaona Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako,
And God's plan are not evil.
na mipango ya Mungu sio kwa ajili ya uovu,
Are not for evil, but for your future and for a hope.
bali kwa ajili ya baadaye yako, lakini pia kwa ajili ya tumaini lako.
Yeah, and the Lord declares that he will restore your 14 fortunes and gather you from the nations.
Na Mungu anasema nitawakusanya kutoka mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So, get out of comfort zone.
Ondoka kwenye hiyo hali ya mazoea.
Hallelujah. You are made for more.
Haleluya. Wewe umeumbwa Iko nyumba yake.
Sometimes you can take a step of faith
Wakati mwingine unaweza ukachukua hatua ya imani
and go and take a room in Masaki.
na ukachukua chumba kule Masaki.
Ehe. Ehe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can take a step of faith
Unaweza ukachukua hatua ya imani
and take your 2,000 or 3,000 or take your 5,000
na ukachukua 5,000 yako
and go to Serena Hotel and drink some Kilimanjaro water or whatever what is there.
na ukaenda pale Serena au ukanywa maji yako ya Kilimanjaro na ukatembea.
Yes, and walk around. Uh-huh.
Ndio
You are preparing yourself and you are getting out of comfort zone.
unajiandaa na unatoka kwenye hali ya mazoea.
You are so used to Mama Flani, Mama Flani Cave.
Ushazoea mgahawa mama fulani,
Eh? Go there.
nenda
Use cutters. Cutlers. Eh?
utumie nani vitu vya ule kwa kutumia uma na kisu.
Uh-huh.
Amen.
Uh-huh. You know you have to prepare.
Unajua lazima ujiandae.
Yeah, in your house you can start.
Viko nyumbani mwako, unaweza ukaanzia humu ndani.
Yes. You are getting out of ordinary, out of normal. Si ndio?
Unaondoka kwenye hali ya kawaida.
Eh.
Ndio
The way you appear.
jinsi unavyoonekana.
Eh? You can start wearing high heels for ladies.
Unaweza kuvaa viatu virefu wanawake.
You can start wearing suits.
Unaweza kuvaa suti kijana.
Yes. You hallelujah.
Haleluya.
Eh? 4.
Hatua ya 4, usikate tamaa.
Don't give up. Don't give up.
Usikate tamaa.
In verse 4, in Isaiah 54 verse 4, it says, don't be afraid. You will not be put to shame. Do not fear disgrace. You will not be humiliated. You forget the shame of your youth and remember no more reproach for your widowhood.
Isaya 54 mstari ule wa 4 anasema, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena.
Never let barrenness intimidate you.
Usiruhusu ugumba ukakutisha.
Never ever
Usikubali kamwe
let barrenness intimidate you.
ukaruhusu ugumba ukutishe.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't quit.
Usiache.
Fail forward.
Ukosee huku unaendelea mbele.
You know how we fail forward?
Unajua namna ya kukosea kwa mtindo huo?
You say, me, this failure. It is not me. Failure and me, we are separate. Failure is an event. It is not free.
Unajitenga wewe pamoja na kule kushindwa.
Failure is an event. So it has just happened.
Kukosea ni kitu ambacho kimetokea tu.
But it is not part of me.
Sio mimi.
Because I'm bigger.
Sasa mimi ni mkuu zaidi.
I'm bigger than failure.
Mimi ni mkuu kuliko kushindwa.
This is just an event.
Hii ni tukio tu limetokea.
Failure is not my name.
Kushindwa sio jina langu.
Don't give up.
Usiache, usikate tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 24 verse 16, let us read. Proverbs 24 verse 16, it says,
Mithali 24 ule mstari wa 16 inasema,
though the righteous fall 7 times, they rise again. Hallelujah.
haleluya.
Though the righteous fall 7 times, they rise again.
Kwa maana mwenye haki huanguka mara 7 akaondoka tena.
You will rise again.
Utainuka tena.
You will rise again.
Utainuka tena.
Tell your neighbor you will rise again.
Mwambie jirani yako utainuka tena.
Don't give up.
Usikate tamaa.
You are rising up. You are rising up. You are rising up.
Utainuka. Utainuka.
Lampshine, we are rising up in the mighty name of Jesus. We are rising.
Tunainuka.
We are rising up.
Tunainuka.
We are rising up. We are not giving up.
Tunainuka. Hatukati tamaa.
We are rising up. We are rising up.
Tunainuka tena.
We are rising up.
Tunainuka.
God uses people
Mungu anatumia watu ambao hawakati tamaa.
who never give up. Are you the one?
Je, huyo mtu ni wewe?
Are you the one?
Je, huyo ni wewe?
God uses people who never give up.
Mungu anatumia watu ambao hawakati tamaa.
Make sure you are the one.
Sema Bwana, kitu cha kwanza, tunaishi nje ya lango,
First of all, we are living outside the gates. We are living outside the wall, the surrounding of Samaria.
tuko nje ya ukuta ambao unazunguka Samaria.
We are here begging.
Tuko hapa tunaombaomba na kuna njaa.
And there's famine. This is what they say. Let us read.
Tusome
2 Kings 7:4. 2 Kings 7:4.
Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 4.
They say, if we will say we'll go into the city, the famine is there and we will die. If we say we stay here, we will die. So let us go over to the camp of Arameans and surrender. If they spare us, we will live. If they kill us, we will die.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Ndiyo, sisi ni watu tunachukua hatua na tutachukua hatua zaidi kwa ajili ya Mungu.
And we are going to take more risk for God. God uses risk takers.
Mungu anatumia watu ambao wanachukua hatua za hatari.
Do you remember David?
Unamkumbuka Daudi,
A little boy
kijana mdogo
going to fight with the Goliath.
anaenda kupigana na jitu, mfalme na watu wake,
King and his people, the only nation of Israel, were trembling.
taifa zima wanatetemeka.
Here came a risk taker.
Hapa anakuja mtu anayechukua maamuzi magumu.
He said, hey, tell me, what is going to be given to a person who will kill this man?
Nani atapewa nini mtu atakayemuua huyu jitu?
A little boy.
Kijana mdogo.
Tell me.
Hebu niambie.
They say, they get a wife and their family, the tax,
Atapata mke, atasamehewa kodi,
forgiving their tax, the family.
atasamehewa kodi familia yake.
He said, okay, I'm going.
Anasema mimi naenda.
You.
Wewe.
Then
Ndipo
he killed Goliath.
akamuua Goliati.
God uses risk takers.
Mungu anatumia watu wenye maamuzi ya hatari.
You have to take risk sometimes.
Lazima uchukue maamuzi magumu ya hatari.
If you are so calculated,
Kama unapiga sana hesabu,
utachelewa.
you'll be late.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have to be risk taker.
Lazima ufanye maamuzi magumu.
You have to be like, you have to say like Esther.
Lazima useme kama Malkia Esther, kama nikufa nife,
If I die, I die. If I perish, I perish.
kama nikumalizwa basi nimalizwe,
Like what we did last Sunday.
kama tulivyofanya Jumapili iliyopita.
Yeah, when they say that, oh, this room is going, we say, hey, we are sitting there.
Kaambia sisi tunakaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Israelites, they were afraid because they didn't know who they are.
Wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa hawajui
They have forgotten about the God who has taken them from captivity and who has blessed them.
wamemsahau Mungu aliyewatoa kwenye utumwa na amewabariki,
Now they are living like slavery because of their sin.
na wanaishi sasa kama watumwa kwa sababu ya dhambi yao.
God is calling them to take risk.
Mungu anawaita,
Enlarge, enlarge the territory. Enlarge.
ongeza, ongeza mahali pako.
You cannot stretch without risk.
Huwezi kutanua pasipo kuchukua uamuzi mgumu.
How?
Kivipi?
Who?
Nani?
Where?
Wapi?
You cannot.
Huwezi.
Hallelujah.
Haleluya.
So, risk need faith.
Kwa hiyo hatua ngumu au za hatari inahitaji imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember Abraham,
Namkumbuka Abraham,
the risk taker of the millennia.
mtu aliyechukua maamuzi wa milenia.
Yeah? Taking your son, you want to sacrifice him.
Ukimchukua mwanao unataka umtoe sadaka,
You don't know what will happen next.
hujui nini kitatokea baada ya hapo.
Risk taking.
Kuchukua hatua ngumu, lazima uchukue hatua za hatari.
You have to risk. I'm telling you, if you want to become who God has designed you to be,
Nakwambia, kama unataka kuwa yule ambaye Mungu amekuumba uwe, wewe chukua tu hatua ngumu.
just take risk. You cannot be a pastor without being a risk taker.
Huwezi kuwa mchungaji bila kuchukua hatua za hatari.
How can you start a church without knowing who is coming?
Unaanzaje kanisa na hujui nani anakuja?
There are many people, they are still at home waiting to be sure if this family and this family, they will agree to go with them.
Kuna watu wengi, kuna watu bado wako nyumbani wanataka uhakika kama familia fulani na familia fulani wataanza nao huduma,
And the harvest is plenty.
na mavuno ni mengi
No workers.
na watendakazi ni wachache.
So you need risk.
Unahitaji kuchukua hatua za hatari.
If you want to be extraordinary,
Kama unataka kuwa usio wa kawaida, kuwa mtu unayechukua hatua za hatari.
be a risk taker, my friend. If you want to be ordinary, average, you don't want to quarrel with people. You don't want to make people uncomfortable.
Kama unataka kuwa wa kawaida, hutaki kugombana na watu, hutaki kukera watu, usichukue hatua hizi.
Don't take risk. People, they will celebrate you.
Watu watakufurahia, watakushangilia.
Can you tell me one thing,
Unaweza kuniambia kitu kimoja,
one miracle
muujiza mmoja
that can happen without taking risk?
ambao unaweza kutokea bila kuchukua hatua ya hatari?
What in our church we cannot be explained by the power of God?
Kuna kitu gani ambacho tunaweza tukaelezea kanisani hapa pasipo kuhusisha nguvu ya Mungu?
It is risk.
Ni kuchukua hatua ya hatari.
So if you are going to be who God has called you to be, you have to be a person of risk.
Na kwa hiyo kama unataka kuwa yule mtu ambaye Mungu amekuumba uwe, lazima uchukue hatua za hatari.
Learn to take risk. Taking risk will help you to stretch.
Na kuchukua hatua za aina hii itakusaidia kutanuka.
6,
Kitu cha sita,
renew your mind.
huisha akili yako.
Renew your mind.
Huisha akili yako au kufanya upya.
Tutumie hiyo ya kweli. Renew your mind.
Fanya upya akili yako.
Open with me Romans 12 verse 2.
Fungua pamoja na mimi Warumi ile sura 12 mstari wa 2.
A very known verse. Romans 12 verse 2.
Ni mstari unaojulikana sana, Warumi 12:2.
It says, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God, what's to approve what's God's.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen, amen. Have the mind of Christ.
Uwe na akili ya Kristo.
Don't think and talk like the world.
Usifikiri au kuzungumza kama ulimwengu.
The world has given up.
Ulimwengu umekata tamaa.
If you are single,
Kama haujaoa au kuolewa bado,
don't speak like the world singles.
usizungumze kama watu ambao hawajaoa au kuolewa wa huko duniani.
Yes.
Ndiyo.
Don't talk like a world professional.
Usizungumze kama mtaaluma wa duniani.
Don't talk like a world business owner.
Usizungumze kama mfanyabiashara wa huko duniani.
No.
Hapana.
You are different.
Wewe uko tofauti.
Your case is different.
Kesi yako wewe ni ya tofauti.
You are unique.
Wewe ni wa kipekee.
Hallelujah.
Haleluya.
You are unique.
Wewe ni wa pekee.
You are not barren.
Wewe sio mgumba.
Hallelujah.
Haleluya.
What you see is not real.
Kila unachokiona sio uhalisia.
Israelites, they saw barrenness.
Wana wa Israeli waliona ugumba.
Hallelujah.
Haleluya.
They saw what?
Waliona ugumba.
They saw barrenness.
Waliona ugumba.
But God saw they have many children.
Lakini Mungu aliona watoto wengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So you have to change your mind.
Kwa hiyo lazima ubadilishe akili yako,
Because there are many children waiting for you.
kwa sababu kuna watoto wengi sana wanakusubiri.
Great opportunity waiting for you.
Fursa kuu zinakusubiri.
But with this mind,
Lakini kwa mtazamo huu, hapana,
no, no, no. It will be hard for you to get the blessing of God.
itakuwa ngumu
The blessing from God.
kwa wewe kupata baraka za Mungu.
You are not abandoned.
Wewe haujaachwa.
Yes, you are not abandoned. Tell your neighbor, you are not abandoned.
Mwambie jirani yako hujatelekezwa.
God has not forsaken you.
Mungu hajakuacha.
It is just for a brief moment. He said, it is just for a brief moment.
Anasema ni kwa kitambo kidogo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah? You are educated, employed, married, competent, successful business owner. You are separated for a special purpose.
Umetengwa kwa kusudi maalum.
So transform your mind.
Kwa hiyo badilisha akili yako.
See what Jesus sees.
Ona kile ambacho Yesu anaona.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you see?
Unaona nini?
Do you see defeat?
Unaona kushindwa?
No, see what Jesus sees.
Ona kile ambacho Yesu anaona.
What do you speak?
Unazungumza nini?
Do you speak negative?
Je, unazungumza hasi?
Especially currently
Hasa sasa hivi
about El Nino.
kuhusiana na hiyo mvua ya El Nino ambayo inakuja.
What are you speaking?
Unazungumza nini?
Are you speaking like world?
Unazungumza kama ulimwengu
About the Israelites and Palestine's war.
kuhusiana na vita ya Israeli pamoja na Palestina?
What are you speaking?
Wewe unazungumza nini?
Like the world?
Kama ulimwengu?
That, yeah, the world is finished. God has told you.
Mungu amekwambia ulimwengu unaisha?
Please tell us.
Naomba utuambie tafadhali.
Tell us if you are a new prophet coming with this message so we can prepare.
Tuambie labda wewe ni nabii mpya umekuja na huu ujumbe.
Hallelujah.
Haleluya.
Well, don't speak like the world.
Usizungumze kama ulimwengu.
Speak like a circumcised Christian.
Zungumza kama Mkristo aliyetahiriwa,
Transformed.
aliyebadilishwa.
Don't walk like the world.
Usitembee kama ulimwengu.
We are different.
Tuko tofauti.
In your speak, everything, every decision you are making, everything in your life.
Kila uamuzi unaofanya, kila kitu katika maisha yako.
Some few days ago,
Siku chache zilizopita
I faced a situation
nilikutana na hali fulani
that if it was old me
kana kwamba kama ingekuwa mimi wa zamani ambaye hajabadilishwa,
that was not transformed, I have to take someone to police.
ningempeleka mtu polisi.
But because I'm already transformed,
Lakini kwa sababu nimeshabadilishwa,
I just leave it.
nikaachana nalo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
If it was me those days,
Kama ingekuwa mimi Luphurise wa zamani, ningempiga kichwa.
I have to. I'm telling you.
Nakwambia kweli.
And what do you call this?
Katafunua.
Hey. Kuchota mtama. Have you ever chota anyone mtama? Who has have done that? Hey, we have many boy. Oh, you are so born again, eh?
Nyinyi mmeokoka vizuri sana.
Praise the Lord. So I looked at him.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikamtazama, nikasema wewe una bahati sana.
I say, oh, you are very lucky. Hey.
Yaani
So when you are renewed and transformed,
kwa hiyo unapobadilishwa,
even the way you act,
hata namna unavyoenenda,
you act like a royal priesthood. People
matendo yako ni kama kuwa na ndoto kubwa.
dream big.
Ota kwa ukubwa.
Tell your neighbor, dream big.
Mwambie jirani yako ota kwa ukubwa.
Are you afraid of big dreams?
Unaogopa ndoto kubwa?
Have Jabezic mind.
Kuwa na akili kama ya Yabesi.
Dream big and ask big.
Ota kwa ukubwa na uombe maombi makubwa.
In First Chronicles 4:10.
Katika Kumbukumbu la Mambo ya Nyakati wa Kwanza
First Chronicles 4:10.
mstari ule wa sura ile ya 4 mstari wa 10 inasema,
It says, Jabez called the God of Israel, saying, Oh, that you will bless me and enlarge my territory, and that your hand might be with me, and you will keep me from harm, so that it might not bring me pain. And God granted what he asked.
huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Think big.
Fikiri kwa ukubwa.
Don't settle for less. Don't settle for less.
Usiridhike na mambo madogo.
Because in Isaiah 54 verse 5 it says,
Kwa sababu katika ile Isaya sura ile
Your husband.
Muumba wako ni mume wako.
The Lord Almighty is his name. The Holy One of Israel is your Redeemer. He is called the God of all earth.
Anaitwa Mungu wa dunia yote.
You have a big God.
Una Mungu mkubwa.
So think big.
Kwa hiyo fikiri kwa ukubwa.
Think a God-sized dream.
Uote ndoto ya size ya kimungu.
Not to order. Hallelujah.
Ufikiri ndoto ya size ya kimungu.
Yes. Dream great dream. Dream great dreams. Yes.
Uwe na ndoto kuu.
Believe God for great things.
Mwamini Mungu kwa ajili ya vitu vikuu.
Because you have God who can move mountains.
Kwa sababu una Mungu ambaye anaweza kuhamisha milima.
This God that we have, in his presence, the mountain melts like wax.
Huyu Mungu tuliye naye katika uwepo wake milima huyeyuka kama nta.
Why are you afraid?
Kwa nini unaogopa?
Yahweh is his name.
Yahweh ni jina lake.
A self-existent God.
Mungu anayejitosheleza.
He was,
Alikuwako, ndiye ndiye ajaye.
he is, and he is to come. What do you see?
Huwa unaona nini?
Hallelujah.
Haleluya.
See the unseen.
Ona yale yasiyoonekana.
Have you lost passion for your dream?
Je, umekosa tena ule mwamko na ndoto yako?
Rekindle the fire.
Chochea tena huo moto.
Rekindle the fire. Dream again.
Chochea tena, ota tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
For you to rekindle the fire,
Ili uweze kuchochea ule moto,
go back to the past victories.
rudi kwenye ushindi wako wa huko nyuma.
What God has done for you?
Mungu amekufanyia nini?
What is it? Please check, check again.
Ni nini? Tafadhali angalia tena.
What God did for you 2 years ago, 5, 10.
Ni nini Mungu amekufanyia miaka 5, 10, 2 iliyopita?
Yes.
Ndiyo.
How did you achieve the first dream?
Uliwezaje kutimiza ile ndoto ya kwanza?
Go back.
Rudi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Rekindle the fire.
Chochea huo moto.
How did you pass the first interview?
Uliwezaje kuvuka au kufanikiwa kwenye usaili uliopita?
Hallelujah.
Haleluya.
How did you pass the secondary school?
Uliwezaje kufaulu shule ya sekondari?
Now, why is it difficult in university?
Je, sasa hivi kwa nini inakuwa ngumu ukiwa chuoni?
Hallelujah.
Haleluya.
So check, check, check.
Kwa hiyo kagua, kagua.
See what the Lord has done.
Angalia nini Mungu amefanya.
It will give you fire to move forward, to think again.
Itakupa moto wa kuendelea mbele, kufikiri tena.
Hallelujah.
Haleluya.
You know what? God reminded me
Unajua nini Mungu amenikumbusha?
that we are here for 1 year now.
Tuko hapa ni mwaka sasa.
See what the Lord has done.
Ona kile ambacho Mungu amefanya.
See what the Lord has done.
Angalia kile Mungu amefanya.
So it means for the issue of having our own place,
Kwa hiyo inamaanisha, kwa hiyo kuhusiana na habari ya kuwa na sehemu yetu wenyewe ni swala tu la mara moja.
it's just like this. Eve has given this place for 1 year now
Kama ametupa hapa mahali kwa mwaka mmoja sasa bila tatizo lolote.
without any problem. Hallelujah.
Haleluya.
So don't be afraid when we have a space in Masaki. Hallelujah. Hey, hey.
Usiogope kuwa na mahali kule Masaki.
Yes, when they say it is $1,000.
Wakisema ni dola 1,000
1,000 and 1,000.
na elfu na elfu.
Think big.
Fikiria kwa ukubwa.
Dream big.
Ota kwa ukubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God told Israel,
Mungu aliwaambia Israeli.
you spread out to the right and to the left. Your descendants will dispossess nation and settle in their desolate cities. Do you see?
Anasema utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa.
But in their own eyes,
Lakini katika macho yao walijiona ni wagumba.
they thought they are barren. But God saw they are going to spread out to the left, to the right.
Lakini Mungu aliwaona wakitanuka kulia na kushoto,
And their descendants, they will possess the nations
na wazao wao watawamiliki mataifa,
and settle in the desolate cities.
na wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready to Are you ready to dream again?
Uko tayari kuota tena?
Are you ready to stretch?
Uko tayari kutanuka?
So it may seem in your life
Inaweza ikaonekana kwenye maisha yako
that God has forsaken you or abandoned you,
kwamba Mungu amekusahau au amekuacha,
but He's telling you this morning, He has deep compassion on you.
lakini anakuambia asubuhi ya leo ana rehema kubwa kwa ajili yako.
He called you.
Anakuita, atakuita tena.
He will call you back. He says, though in the surge of hunger he hid his face from you for a moment, with everlasting kindness he will have compassion on you.
Anasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Hallelujah.
Haleluya.
He'll come back to you.
Atarudi kwako.
He is coming back to you.
Anarudi kwako.
So stretch.
Kwa hiyo tanuka.
Job 42 verse 10.
Ayubu sura ya 42 mstari wa 10 inasema,
It says, after Job prayed for his friend, the Lord restored his fortune and gave him twice as much as he had before.
kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
God who restores the fortune of Job,
Mungu aliyerejesha utajiri wa Ayubu
He is going to restore what you have lost.
atarejesha kile ambacho umepoteza.
He is going to restore what you have lost.
Anakwenda kurejesha ulichopoteza.
So stretch, my dear brothers and sisters.
Kwa hiyo tanuka, tanuka ndugu yangu, tanuka.
Stretch. Tell your neighbor, stretch.
Mwambie jirani yako tanuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us stand and pray.
Tusimame na tuombe,
Because something big is about to happen.
kwa sababu kitu kikubwa kinaenda kutokea.
So position yourself for manifestation.
Kwa hiyo jiweke kwenye nafasi ya kupata udhihirisho,
Because there are great doors that are going to open in your life and in this church.
kwa sababu kuna milango mikubwa inafunguka kwako na kanisa
So you better